Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Watanzania wametakiwa kula nyama na kunywa maziwa kwa kiasi kinachopendekezwa kitaalam, hasa kwa watu wazima ambao ufanyaji wa shughuli za kutumia nguvu umepungua ikilinganishwa na watoto na vijana ambao wanafanya shughuli nyingi. Wito huo umetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayeshughulikia sekta ya mifugo, Profesa Daniel Mushi, Jumatano Machi 27, 2024 jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa usambazaji wa mwongozo wa mpango wa unywaji maziwa shuleni.
Kwanza tuanzie nyumbani kwetu, tuhubiri kwa watoto wetu umuhimu wa kunywa maziwa, umuhimu wa kula nyama kwa kiasi, na kwa sababu mimi ni mtaalamu wa nyama, hilo neno kiasi naomba kuli underline. Nyama ni nzuri, lakini ule kwa kiasi, si ndio? Maziwa ni mazuri, lakini unywe kwa kiasi, na hasa unapokuwa mtu mzima, si ndio, ambapo level of activity inapungua, unatakiwa unywe kwa kiasi. Lakini tunahitaji kunywa maziwa haswa kwa sababu ya kulinda mifupa yetu. Calcium iliyoko kwenye maziwa, absorption yake ni rahisi na ni rahisi kuipata kwenye maziwa kuliko vyakula vingine. Nafahamu kuna baadhi ya wenzetu hapa aina ya vyakula ambavyo vina calcium kwa wingi huwa hawavitumii. Wachaga hawajui kula dagaa, lakini wanajua kunywa maziwa. Sasa wasipokunywa maziwa, osteoporosis itaseti in mapema sana, na tusingependa kuwa na watu ambao wanaumwa migongo, miguu inasumbua mapema kwa sababu tu hawakula lishe makini. Lakini on the other hand, ulaji wa vyakula vyenye protein kwa wingi unasaidia sana kupunguza viriba tumbo. Viriba tumbo si mnavifahamu? Kwa hiyo kama unahitaji kupunguza kiriba tumbo kwa haraka, ni kula chakula chenye protein kwa wingi, alafu unapunguza wanga, si ndio? Na hiyo unaulazimisha mwili kutumia ile reserve ya energy iliyopo kwa ajili ya kumetabolize ile protein unayoipata kutoka kwenye chakula.
Aidha, kwa upande wao, msajili wa Bodi ya Maziwa Tanzania Profesa George Msalya pamoja na kaimu mkurugenzi wa uzalishaji wa masoko Wizara ya Mifugo Dr. Nyamizi Bundala wanaeleza hali ya unywaji maziwa shuleni na mikakati ya serikali kuboresha lishe kwa wanafunzi nchini na kutokomeza udumavu.
Wizara yako ni miongoni mwa wizara ambayo sekta ya mifugo, sekta yako imekuwa ni miongoni mwa sekta ambazo zinatekeleza thabiti kabisa mpango jumuishi wa lishe kitaifa, na tumechangia kwa kiasi kikubwa kuboresha hali ya lishe nchini. Lakini pia tulitaka kuongeza idadi ya wanafunzi ambao wanapata hiyo huduma shuleni. Na hii huduma ilikuwa ikitolewa, lakini huduma hii ilikuwa haina uratibu mzuri na uendelevu. Kwa hiyo tukapata maelekezo kutoka kwenu viongozi kwamba tuandae, na hatimaye mpango huo ukazinduliwa. Kwa hiyo leo tumekutana hapa kwa masuala mawili tu, uweze kukabidhi mpango huu kwa wadau mbalimbali, wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali, lakini hii itakuwa ni mwanzo tu na tutaendelea kuusambaza katika maeneo mengine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotambulishwa, naitwa George Msalya, msajili wa Bodi ya Maziwa. Mimi na timu yangu pamoja na wizara tumeshirikiana kuandaa mpango wa unywaji maziwa shuleni. Kama alivyotangulia kusema mkurugenzi Dr. Nyamizi, tumekuwa tukipeleka maziwa shuleni. Tumekuwa tukipeleka maziwa shuleni. Maziwa ni chakula muhimu sana kwa watoto wetu. Hata watu wazima tunatumia maziwa, lakini kwa watoto ni chakula cha muhimu sana na cha msingi ambacho wanapaswa kukipata. Kwa sababu hiyo na kwa sababu ya utapiamlo na matatizo mengi ya lishe tuliyonayo nchini, tumeona kama wizara, kama taasisi tuhakikishe kwamba maziwa yanafikia watoto, elimu ya maziwa inaeleweka vizuri mashuleni na kwa watu wengine wengi, ili watoto waweze kupata maziwa shuleni. Kwa hiyo kama nilivyosema, imekuwa asili, imekuwa tradition kwamba maziwa yanapelekwa shuleni na makundi mbalimbali, lakini tumekuwa hatuna utaratibu maalum. Nitaonyesha baadaye kwamba kumekuwa na kupanda na kushuka kwa statistics au takwimu za upelekaji maziwa shuleni, na jambo hilo limeleta changamoto. Utagundua kwamba watu walioanza kunywa maziwa siku za nyuma baadaye waliacha shule ambazo zilikuwa zinashiriki, lakini zimeongezeka shule nyingi zinaingia, wakati mwingine pia zinaondoka.
Tumekuwa na wafadhili wakipeleka maziwa, wakati mwingine wanaacha. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hiyo. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya kutokuwa na uhakika wa ubora wa maziwa yanayokwenda mashuleni. Kwa hiyo tumekuja na mpango huu ambao ndio wenye dira, ndio unaobeba maono ya upelekaji wa maziwa shuleni. Tuwapelekee watoto wetu maziwa ya namna gani? Ni nani apeleke maziwa shuleni? Ayaweke katika mazingira gani? Kwa sababu maziwa yasipoangaliwa yanaweza kuingia uchafu muda wowote, yakawa contaminated, na tusipoangalia yanaweza yakaleta madhara kwa walaji. Kwa hiyo mpango huu kama alivyosema mkurugenzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepata ufadhili wa wenzetu wa UNICEF na niwashukuru sana wenzetu wa UNICEF. Lakini tumeshirikiana pia na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhakikisha na stakeholders wa dairy sector kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda kwa kifupi nitoe takwimu tu za matumizi ya maziwa hapa nchini, ukilinganisha na viwango vinavyowekwa ambavyo ndio vinavyopaswa kuwa. Utaona kwamba kwa upande wa maziwa, acha mbali mazao mengine ya wanyama, kwa upande wa maziwa tunapendekeza shirika letu la chakula na kilimo na shirika la afya duniani wanapendekeza kunywa maziwa angalau lita 200. Wangapi wamekunywa maziwa jamani siku ya leo? Na huenda tukawa na maziwa wako wachache. Kwa hiyo unywaji wa maziwa uko chini kwa nchi yetu kwa sababu mbalimbali. Tunakunywa maziwa kwa kiwango cha lita 62 kwa mtu kwa mwaka, na hii ni jumuishi, wengine tumewakilishwa kwa sababu wanaokunywa maziwa ni wachache. Kienda kwa maeneo ya wafugaji wanakunywa maziwa mengi kidogo, lakini ukija mijini watu wanakunywa maziwa mengi, lakini wako watu wasiokunywa maziwa. Kwa hiyo tunachotaka kusema katika slide ya kwanza ni kwamba mazao ya wanyama yana umuhimu wa pekee, yana umuhimu wa pekee katika lishe, ikiwemo maziwa. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tumekubrief ni kwamba tuna mpango wa taifa wa utekelezaji wa lishe, National Multisectoral Nutrition Action Plan. Mpango huu ni wa pili ambao unaanza 21 22 na unaisha 25 26. Katika mpango huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambao unaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, wizara za kisekta kama zilivyotambulishwa hapa zimeweka viashiria, zimeweka vipaumbele au zimeweka commitments. Katika wizara yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejikomiti kuongeza ulaji wa maziwa. Tuhakikishe kwamba tunapeleka elimu na watu wengi wanatumia maziwa. Wakati tunaanza 2021 2022 tulikuwa tunatumia maziwa lita 54 kwa mtu mmoja kwa mwaka. Tunapendekeza kufika lita 100 ifikapo 25 2026. Tunafanya kazi kwa bidii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhakikisha tunafikia huko. Alisema hapa Dr. Nyamizi kwamba tunataka kutoka shule 39 mwaka 2021 2022 kwenda shule 5000 mwaka mmoja ujao. Lakini tulipendekeza upande wa nyama kutoka kilo 15 kwenda kilo 25, kuongeza uzalishaji wa maziwa kutoka lita bilioni 3 mpaka lita bilioni 4.5, na mambo mengine mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumependekeza kuyaongeza kama tulivyojikomiti katika mpango huo.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.